Na alipoingia Yerusalemu na drama ikaanza, na baadaye Good Friday akapigiwa msumari. Kuna kawimbo kwaya wanaimbaga wakampigia msumari kong kong. Wanaimbaga aje? Wakamchukua msumari. Kong kong kong. Eloi, Eloi, lema sabakithani. Wakampigia misumari, na hapa Biblia ikasema namna hii, baada ya Yesu kabla kukata roho akasema namna hii, it is finished. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tunaita leo Jumapili ya Matende. Na by the way, sio Jumapili ya Wakatholiki. Sababu nimeona hapa ni mimi tu ndio niko na hii. Unafikiria ni ya Mofea? Hii si ya Mofea. So next year kila mtu Sunday hii akuje na hii. Haleluya. Uweke kwa gari, uweke kwa nyumba, uweke, itakukumbusha Yesu akiingia Yerusalemu. Kwa hivyo kichwa cha ujumbe ya siku ya leo nimeita Hosanna Part 2. Kwa sababu Hosanna Part 1 niliifanya la Sunday na saa hii kwa ibada ya kwanza. So hii nikaita Hosanna Part 2. Haleluya kanisa. Hosanna, Hosanna, ngai. Hey, hey, onge, oh ma, hey, Hosanna, Hosanna, hey, ngai, wakua, ai, shaka saka ya babu yanta. Hey. Biblia ikasema namna hii, wakati Yesu alipojua kwamba wakati wake umefika na sikukuu ya Pasaka ilikaribia, maandiko ikasema akawatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, enendeni mahali panaitwa Bethfage, halafu pale Bethfage mutapata punda na mwanapunda, wote wawili mtawapata huko. Halafu mkipata huyo mwanapunda atakuwa amewekwa kale kakolta kakuketia. Akawaambia mwende mkaifungue na muniletee. Haleluya. We wanaume, leo mmefunguliwa kwa Yesu, si kwingine. Umefunguliwa uingie ndani ya, umefunguliwa uingie kwa kanisa, si uingie kwingine, si upate kiburi. Umefunguliwa uingie kwa Yesu. Akawaambia nendeni mkaifungue na muilete kwangu, na kwa sababu ninajua iko na mwenyewe, na mwenyewe lazima atawauliza. Akiwauliza ni ya nani ama mnapeleka wapi, mumwambie Bwana ako na haja nawe. Haleluya kanisa. Nigusie jirani yako, mwambie Bwana ako na haja nawe. Oh, haleluya. Leo nimekuja kuambia Bwana ako na haja nawe. Bwana ako na haja ya kipawa yako. Bwana ako na haja na maisha yako. Bwana ako na haja na watoto wako. Bwana ako na haja na nguvu zako. Bwana anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ako na haja na wewe. Mwathani arogocwo. Kana umwere nawe kuyo. Ngai nawe. Ngai na nisaidie, unajua Kikuyu ni kama hainishiki sana. Fata ni nini? Haja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukiwa na haja unakazwa. Si ndio? Unakazwa na hutaki kukaa ukiwa na haja. Ukiwa na haja. Ushaishikwa na haja kwa basi na unaona haisimami. Na hutaki, na hata dereva, unajua kuna siku moja nilishikwa na haja nikiwa Nairobi na ninaenda Githurai.
Na unajua hizi mabasi ya Githurai saa ingine ilikuwa na adafu. Na ni ndugu nilienda kumtembelea akaninunulia kuku kule Thika, River Road. Hey, kuku sha River Road maani. Eat at your own risk. Sasa haja. Unaona hiyo mkazo. Na kai. Wanadia rogozo. Na unajua sasa wewe ni mchungaji wa PCEA, uko na kola, huwezi koja ovyo ovyo. Huwezi mwambia dereva we, etera nini? Toka mehato. Unajikaza. Wadhani rogozo. Nataka uone na haja. Mungu akawaambia hawa watu, niko na haja. Oh my Jesus. Niko na haja nayo, nimekazwa kwa sababu yako. Guy, wadhani rogozo. Mungu amekazwa kwa sababu yako. Anakutaka. Jesus Christ. Hii revelation sijui nimeitoa wapi. Mungu ako na haja. Akamwambia wewe akikuja, kwa sababu ninajua yuko na mwenyewe, umwambie nimekazwa Bwana. This thing must be done. This mission must be complete. This work must go on. Nimekazika na nataka hiyo punda. Haleluya kanisa. Nataka kukuambia siku ya leo kenye hujaiambiwa, Mungu anakazika kwa sababu yetu. Nataka anasikia niko na haja na hawa watu. Unaona venye unakazagwa na mkojo. Kaza. Na breki. Unajua iko tofauti ya kijana na mzee. Iko tofauti ya mama na mwanaume. Hallelujah. Hosanna, Hosanna. Ngaiwa. Onge. Sasa kwa sababu ya hii kukazwa na haja, mwenye punda ilibidi aachilie. Wacha iende. Ikapata Yesu. Hallelujah. Ikapata Yesu akiwa tayari. Ninaona Yesu akisema punda ilipofika, I am now relieved. Now I can enter Jerusalem. Now I can go inside. Maandiko ikasema akapanda lile punda. Nitakwambia saa hii kwa nini alipanda punda na sio ng'ombe. Na alipopanda hiyo punda wakaingia Yerusalemu. Watu waliposikia makai wa Yesu neoka, maandiko ikasema hivi, wakatokea nje ya Yerusalemu, wakaingia kwa msitu, wakakata matawi ya matende. Haleluya. Wakakuja wakiinua. Nikiwa ibada ya kwanza niliwaambia kwa sababu gani alikata mtende na sio mti ingine yeyote. For now I will skip that one so that I can say something else. Na wakashika mti wa mtende, na Biblia ikasema wakaanza kuimba wakisema, Hosanna, Hosanna, blessed is he who comes in the name of the Lord. Sema na mimi, Hosanna, Hosanna. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Oh, hallelujah kanisa. Wakaanza kuimba Hosana kwa sababu jina Hosana linamaanisha kuja utuokoe. Hii ilikuwa maombi wakiwa kule Yerusalemu, wakimwambia Hosana Yesu, wewe kuja utuokoe. Hosana Yesu, kuja utukomboe. Hallelujah. Alafu kitu kingine, wakatoa nguo zao wakatandaza kwa njia. Yesu akakuja akipita. I will tell you the significance of that in a minute. Ili Yesu akapate kupita hiyo, akiingia Yerusalemu. Haleluya kanisa. Na baada ya kuingia Yerusalemu, hapo ndipo drama ya salvation ilianzia. Mwishowe akasulubishwa na akatundikwa msalabani kwa sababu yetu. Leo I'm talking about Hosanna, huyo mwokozi wa kutukomboa, huyo mwokozi aliyebarikiwa, anayekiti Keti katika kiti cha enzi. Praise the name of the Lord. Now quickly, in this part 2, I have about 5 items I want to mention to us on Hosanna. Haraka sana ili nisiwaweke sana kwa sababu madhaa ne mathiete muno. Ni saa 7, ni ile masaa ya kugawa mashamba. Haya, haina shida, unigawie tu. Amen. Point number 1. Listen to this one. Zakaria anasema, daughter Zion, see, your king comes on a donkey. On a colt of a donkey, a whole king of Jews comes in. Kutuambia namna gani? Oh, Jesus, help me here. Jesus came in a fashion and style they did not know. Unajua kikawaida wafalme wa Israeli wanaenda na farasi ya white. Wanaenda wakiwa na bodyguard. Ruto akipitia hapa saa hii, magari yenye yote, maprobox zetu zote kado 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 kado, kwa sababu walikuwa wako na a certain expectation of how a king should come. Anafaa kuja akiwa na farasi, akiwa na mabodyguard, madisi yayo wanatangulia mbele, maumbwa za kunusanusa wanakuja, wananusanusa kila mahali. Hiyo ndio expectation ya watu. Lakini Yesu akakuja in his own version. Hallelujah. Can I tell you, church? Jesus will come in his own version, not in our own version. Na ndio maana Biblia ikasema katika Injili ya Luka, wakati wengine wakioa na wakiolewa, wakati wakikunywa na kulewa, wakati wa kupeana kwa ndoa na wanapewa, mara ghafla bungu watasikia tarumbeta, wakifikiria hakuji, yeye anakuja. Karumbeta kaka huo, karumbeta etoge. Haya, haya, haya. Listen here, church. Let me tell you this. Jesus will come at an hour we don't know and at a style we don't know. Aliingia Yerusalemu wakati hawajui na wakati hawatarajii na kwa style ambayo hawatarajii. Hata saa ingine, guys, nisikie hapa. Hata saa ingine Yesu anaweza kukutembelea kwa njia ambayo haujui. Acha nikwambie vile sisi Yesu alitutembelea kwetu in the year 1990. 1990 Yesu akatutembelea kwa njia ambayo hatukuelewa. Nakumbuka nilikuwa na mama yangu na tulikuwa maskini kiasi. Siku hizo tulikuwa tunauza mbolea ndio tukule. Tunakusanya mbolea ya maboma ya maboma ya maboma na yetu kidogo ya tule tung'ombe tuliachwa na kiangazi ya 1984 na ile ingine ya 1988 na ingine ya 1990, yote ikamaliza tukabaki. Alafu naye mama alikuwa na watoto ngapi saa hiyo? Saba. Wana watoto saba na alikuwa pregnant mtoto wa saba. Bwana Yesu asifiwe sana. 1992 mimi nilikuwa standard 5. Sikia hapa, Mungu akakuja kwa njia hatujui. Asubuhi akaniamsha, enda pale kwa barabara, simama. Ukiona lori ikipita simamisha, tunaweza usia mbolea ndio mkule. Hata sio ndio mwende shule ndio mkule. Yesu akakuja kwa njia ambayo hatujui. Nikikaa hapa lori haikukuja, tukakaa mpaka kama saa 4 hivi. Saa 4:30. Naye akasema pengine huyu kijana haoni vizuri, maybe malori zinapita. Akaona anijoin. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye kwa sababu she was pregnant, anakaa chini ya mti maana kimimba kilikuwa kikubwa. Hawezi simama sana, na mimi nakaa kwa barabara. Ghafla bin hu, Badala ya lori kukuja, wakora wakakuja. Hallelujah kanisa. God will come at an hour and in a way you do not know. Na wakakuja wakifuata msugu. Kulikuwa na kamsugu kalikuwa na baiskeli hapa kwa na masiwa, si mbali, si mnajua kwetu ni hapa hapa tu. Wakora wakakuja na kagari, wakagonga msugu, wakamlalisha, wakamkanyaga na wakapindua gari. Naye unajua sengine ka Umasai kanasaidia. Sasa mimi nikachomoka, hii nini ni mbaya? Mimi nikafikiria ni accident. Wakanirushia mawe. Na mimi nilikuwa mfuasi wa Raila zamani, wakirusha tuna wakihesabu tuna. Na by the way, leo tunaanza registration ya kura. Tafadhali kabla sijasahau, register kwa kura. Haleluya. Wacha kukaa hapa, wacha kuvote na meno. Fadhali arogoso. Sisi vijana tutasema tuko form ni kadi. Wacheni kulalamika Kasongo, Kasongo, Kasongo. Kasongo hawezi sikia lugha ingine. Anasikia tu lugha ya nini? Kwa hivyo tafadhali watu wa IEBC kama wako hapa, hata tunaweza ita hii kanisa wana Sunday, kujeni hapa. Sasa wakati wa 2027 kuanzia hapo February hapo, nitaambia Elda Watatwa na Elda Wagora wasimame pale, ukiingia voters card, Holy Communion. Hallelujah. Saa ingine Mungu anajua anakuja kwa njia ambayo hatujui. Anaweza kujua kuja kwa njia ya kura. Haleluya kanisa. Tunakaa tunaomba Wakristo, Mungu tupatie kiongozi na hatuvote. Hiyo ni upusi. Na kuna maombi mengine ambayo ni ya ujinga, Mungu hawezi jibu. Hoi, Mungu hatutaki Ruto na hauna kura ya kumtoa. Acha upusi. Acha kupoteza wakati. Enda chukua kura. Turudi kwa story. Bwana Yesu asifiwe sana. God will come in a way you do not know. Sasa tukikaa hapo, mikora ikakuja, wakarusha nikarusha. Wakarusha nikarusha, nikaona ai hatega. So mama naye ananiambia nini ni mbaya? Wakachukua mfuko yake, wakachukua, I think she had a camera, na wakachukua gari na makaumeria. Tukakimbia hapo na mama yangu, akakuta msungu amevunjika mkono, ana bleed mdomo. Sasa mama anatoa leso. Nakumbuka ni tule tuleso twa KANU twa jogoo. Tukafunga yeye. Siku hizo hakukuwa na matatu nyingi Kiserian, ilikuwa na matatu ya Nikora na ya Ndiwati. Ya Nikora huyo hapa, si ndio? Lakini hazikuwa zinakuja haraka, zilikuwa zinakaa sije. So kenye ilikuja ni ya kamba. Si mnakumbuka ile ya kamba ya zamani? Hiyo ndio ilikuja ikasimama, tukaambia hapa kuna mtu amegongwa, tafadhali saidia. Akasema hawezi enda peke yake. Hapana, tukachukua dada tukamweka hapa St. Ann. Hii hospitali hapa ya Kiserian. So I'm not telling you fiction. I'm telling you what happened to me. Na tukaandikisha statement, sema amepigwa na wakora tukiona, hatukushika namba ya gari. So akaenda and we forget about it. Na tukakaa tukarudi, na mama yangu akazaa mtoto wa 7, akapata mimba ya 8. Haleluya kanisa. Tukakaa mpaka 1994. 1994 ndio nilifanya KCPE. Fanya KCPE 1992 ng'ombe ilikuwa imeisha. 1994 tulihamisha tukapeleka mpaka Kilimambogo. Nilipeleka zote zilikufa one by one, one by one. Ya mwisho ilikufia Makongeni. Sasa zote zikaisha. Mzee akaniambia sasa zimeisha, utafanya nini? Rudi ukakae nyumbani na ukarudie. 1994, 1995 January kamzungu kakarudi. Hallelujah kanisa. God comes in a style we do not know. Akarudi. Na saa hiyo mimi nimeambiwa na mzee hakuna kusoma, rudi ukarudie standard 8. Headmaster alikuwa Mr. Paul Gesheha Wagushu. Na akaniadmit mara hiyo ingine na nikaendelea na masomo. Nikikaa 1995, nikikaa kwa darasa, Mimi niliona Land Rover ya polisi imekuja na iko na modhogo nyuma yake akiwa ameendesha kagari KQE. I will never forget. Hallelujah kanisa. Wakakuja kwa Wagushu. Sisi, mimi ni Mr. Reverend, alikuwa mchungaji by the way, Reverend John Canon Boas. This is my wife Margaret. This is our daughter Ruth. In the year 1992, my daughter got an accident here and she was helped by a small boy called Emmanuel Koitiko with a pregnant mother. Hakusahau hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia hapo Afro Cinema continues. Hallelujah. God can come in a way that we do not know. Akaingia Jerusalemu kwa njia ambayo hakutarajiwa. I wish I can explain more, but let me go to the second point. May God today visit you in a way you do not know. Hallelujah. Tembelewa kwa njia ambayo hujaijua. Tembelewa kwa njia ambayo hujaitambua. Yesu atembelee watoto wako kwa njia ambayo hujaitambua. Sio ile watu wamezoea. Watu wamezoea Godfather, watu wamezoea basari. Kumbe Mungu ako na milango nyingi, sio ya basari peke yake, sio ya do you know anybody. God has many ways. Ako na njia nyingi ya kubariki. Somebody say amen. Akaingia Yerusalemu kwa njia ambayo hawakuijua. Number 2, kwa haraka sana. This Jesus, when he went into Jerusalem, let me summarize this point. He entered under normal circumstances. Kings used chariots and horses, but Jesus used a donkey. Akatumia punda. Na watu wakasema, Hosanna, here comes the King of Zion, riding on a donkey. His name is Jesus, the Messiah, Emmanuel, God with us, in a state of humiliation, in a low state that you and I can understand. Kwa sababu hii, nia ya Yesu, hey, sikia hii, nia ya Yesu ni kutaka kukua God with us. Hallelujah kanisa. Anataka awe Mungu pamoja nasi. Sio Mungu ambaye hafikiwi, sio Mungu ambaye haonekani, Mungu ambaye ako pamoja na sisi. Nataka kukuambia siku ya leo, we have God with us. The Messiah is with us. His name is Emmanuel, God with us. Hakukuja na farasi, akakuja na punda ili tukamtambue, ili tukamuone. And by the way, hata Maria wakienda kuzaa Yesu walienda na punda. Naye Yesu akiingia Yerusalemu anaingia na, because it's God with us. Church, we have God with us. God with us. God with your family. God who is with us. God, Jesus Christ. God who knows our sorrows. God who knows our pain. God who identifies us. Sikia hii. Jesu neo emathĩna maitũ nĩ aretũ tongora egotire.
Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ.
Egotire agotire. The deliverer knows our sorrows. He knows our pain because he is God with us. Number 3. Alikuja na punda kwa sababu zingine tatu.
Number one, because he has come as a conqueror, he has come as a ruler, and most importantly, he came as a judge. Now, wale ambao wamefanya TE, you know, most Israel judges went with white donkeys. So hii kukuja kwa Yesu kwa punda haikukuwa accident. Ili akumbushe dunia, hajakuja tu kama mwenye anatawala. Hajakuja tu kama mwenye ni mshindi. Hapana. Tajikaria haha, amekuja pia kama hakimu. Haleluya kanisa. He has come also as a judge so that he can judge right from wrong. He can judge the wicked from the righteous. And at the end of the day, naona kama Yesu atakalia punda ya white, sio farasi. Kwa sababu hapo hakikalia, atakalia kama judge, kama Martha Koome. Tunakumbuka wakati kulikuwa na kesi ya baba, may the Lord rest his soul in peace. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Martha Koome akaketi na watu wa Raila wakatoa sababu zao, na watu wa Ruto wakatoa sababu zao, na Martha Koome akakata kesi, akasema yoyote mwenye mmeniambia ni hot air. Unajua niliambia hot air kwa Wameru, wapi Stella? Wapi si Stella? Anaitwa nani? Helen ama Purity. Hot air kwa Kimeru ni Bwana Yesu asifiwe sana. Akahukumu na akapeana verdict kwamba wewe Ruto ndio umeshinda, wewe Raila kwenda tafuta kwingine hujashinda. Jesus at the end of the day will come as a judge ili akapate kuwahukumu walio waovu waende katika jehanamu, walio watakatifu waende mbinguni. So yeye kukuja kwa punda sio tu peke yake tu ni ufalme, ni kutukumbusha kwamba he is coming back as a judge, ili kwamba kila mtu atauchukua mzigo
Wake mwenyewe,
tena
kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Damu hiyo inakuja.
siku hiyo. Niseme ingine mbili alafu niwaachilie mwende. Masaa yetu imeisha ya PCEA. Madhaa ma PCEA na madhira. Haleluya. Tutakutana kwa Hosanna, Hosanna part 3. This was Hosanna part 1. Yesu akaletewa punda ambayo haikukuwa yake. Haikukuwa yake, si ilikuwa ya wenyewe. Si alitumana akasema niletewe. Kutufundisha kwamba kwa hii dunia hakuna kitu yako. Madhani aragoswa. Kwa hii dunia hakuna kitu yako. Chochote kenye uko nayo ni ya kupewa. Niye nengwenda. Ane. Ay ay ay. Tondo. Ingine moja tu alafu nimalize. We kaa tu hapo. Ringa na hiyo mwili mzuri. Ringa nayo. Ringa na hiyo six pack. Naenda nayo gym. Nainua mawe. Ringa nayo tu. Haleluya. Nataka kuambia hata hiyo sio. Ringa na hiyo figure 8 dada. Sumbua wanaume. Sumbua kabisa nayo. Sumbua kabisa. Na ni kweli nasumbua, si unaonaga Nairobi tusichana tunainua miguu namna hii, Prado inasimama. Sumbua watu. Sumbua wanaume na yako kamwili, yako kamwili kafika 8. Fukua, sumbua. Faa vibaya, faa vibaya, onesha tu nyonyo, faa vibaya tu. Na kwambia hiyo mwili sio yako. Kuna siku moja utaambiwa like the foolish rich man kwamba oh sorry, hiyo maisha yako inahitajika na someday itakuliwa na mchwa. Ndio maana mimi napenda kuambia watu wa kanisa, usiringe kanisani.
Wacha kutupigia kifua ati wewe ndio ulianzisha huku. So tufanye nini? Tufanye nini? Tuende wapi? Tuende wapi? Si utaanzisha tu na umaliza na uende. Hallelujah. Wewe ndio ulijenga hapo. So what? Asante kwa kujenga. Si yako by the way. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ni ya Mungu. Mimi nimekuja tu hapa miaka yangu 5 ikiisha naenda. Nilikuwa Mokinye ikaisha nikaenda. Hata hapa itaisha, si yangu, ni ya mwenyewe. Haleluya kanisa. We angalia huyo mzee, sababu sio wako, ni wa Mungu. Ukicheza cheza na yeye kampango wa kando ataenda na yeye. Kaambia hata hakukua wako. Bwana ni arogoswa. Cheza cheza na huyo mama. We mwanaume ambaye leo umewekwa giadhi, we cheza cheza na huyo mama. Utagogawa mpaka ustuke. Aje Mungu watu watanichukia. Bwana ni arogoswa. Yesu alienda na punda ya wenyewe. Haikuwa yake. Kutufundisha hii dunia si kwetu gokothe gotire. Na gotire andũ ingĩ. Niko karibu kumaliza chairman, eh? Didore temosie. Tondo. Wadhani arogoswo. Wewe, wewe, wewe. Hiyo sauti si yako. Mungu anaweza tu fikiria siku moja tu atoe, apee mwingine neighbor. Au ubaki kungorota kama chura. Sababu ya maringo unaambiwa kuja practice ukuji. Naambia leo tunataka recording hukuji. Leo tunataka uniform unashinda ukilalamika dire na bia na ukosagi ya kwenda wiki, ukosagi ya kwenda odhoni. Kila wakati unasema vile vilirinda. Siku moja mwenye sauti atakasirika. Akikasirika aichukue. Haleluya kanisa. Alienda na punda ya kuomba, kutuambia kwamba hii maisha sio yetu. So ninapomalizia, tumikia Mungu kwa ile siku kidogo uko nayo kabla hujaitishwa. Tumikia bibi yako kwa ile miaka kidogo uko nayo kabla hujazeeka. Uanze kushindwa na kwenda kaposdina, sababu kashukari ndio hiyo, masikio haisikii, meno haiumi, hata ingine haiko. Na unaambiwa Bwana asifiwe, unasema Bwana adhifiwe. You know. Na wakati ulikuwa naye ulikuwa unaringaringa hapa. Arekedeke mani. Hallelujah. Hii ndio ya mwisho. Sasa ni part next time tutakutana kwa part 3. Tunapatana kwa wapi? Part 3. It was not his own. It was borrowed. We have nothing of ourselves in this world. All what we have belongs to God. Your life belongs to God. Your children belongs to God. Praise the name of the Lord. Everything that you have, it belongs to God. Finally, then I sit down. Wakati walipo nimesema hiyo point kwa kichwa. Wakati walipoenda kufungua punda ambaye ni ya wenyewe, Yesu akawaambia mtapata opposition. Mtapata nini? Uga opposition. Mtapata opposition. Mwenye punda atakuja na atakuja kusema osho ne wakwa. Church, this Christian faith lazima ikuwe na opposition. Hata leo hii kazi ya wanaume imekuwa na opposition nyingi sana. Sasa ile kazi nzuri yoyote yenye unaweza fanya lazima ikuwe na nini? Hata mimi kukua hapa lazima kuna opposition. Siwezi fikiria ati nyinyi wote mko pande yangu. Hapana. Lazima kuna tusaitani. Kai brother. Haiwezi kosa. Wewe, na ukiona hamupatani na shetani kwa njia, mjue mko njia moja. Ukiona mnaenda hivi na hampatani, lazima akuwe hapa mnaenda pamoja na yeye. Lakini kama wewe ni wa Mungu, Lazima ukienda hivi saitani akuje hivi. Lazima mgongane mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu alijua kwamba hao watu watapatana na nini? Opposition. Kanisa lazima ikuwe na nini? Opposition. Mwathani arogocwo. Tamũrũcĩrie ndokamake nĩ ũndũ wa opposition. Chesa Kiruto, chesa Kiruto, wanunue, wanunue, wachukue. Wachukue, wachukue, ingia ODM, gawa, gawa, gawa ODM. Tupa Sifuna na pande ile, tupa Odinga na pande ile, hata kimezeeka, tupa. Every Christian faith must encounter opposition. So Jesus knew there is going to be, hata saa ingine kuna hata mtu ako hapa saa hii anataka kuokoka, lakini opposition imemshika. Najaribu kuna siku ingine nilikuwa natembea Githurai, nikakutana na ndugu rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu sana. Hata siogopi kusema jina lake sababu is a very good friend of mine. Analimaka kule Mwea. Sasa akaniambia, "Pastor, unajua nataka kuokoka." So wakati unasimama unasema nani anataka kuokoka, mkono inakuja hivi, inakuja hivi, ikifika hapa nasikia kikitu. Wa! Watu wengi wako namna hiyo. Unataka kuokoka, unainua mkono. Hata aliniambia siku nyingine hata ameinua ikafika hapa. Ikafika hapa akasikia opposition bwana ime. Kuna maisha haina opposition. Hata kwa biashara lazima kuna opposition. Unafungua M-Pesa hapo, wewe mwingine anafungua yake na anaweka namba kubwa M-Pesa, ni kama yeye anapeana na rate tofauti. Ni opposition. Unafungua kakibanda hapa ya chapati, huyu mwingine anauza chapati madodo. Opposition. Mwathani arogocwo. Uga opposition. In the name of Jesus, may you overcome your opposition. In the name of Jesus Christ, may you overcome every opposition. May you overcome every resistance. May you overcome every power against you. In the name of Jesus. Na kila opposition ambayo siku ya leo inakuharibia familia, hiyo opposition naiangusha kwa jina la Yesu.
Oh yes. In the mighty name of
Katika ibada hii tunaangusha opposition. Tunaangusha opposition. Opposition ianguke. Opposition ianguke in the name of Jesus. Sisimameni tuombe. Alafu tutaonana kwa part 3. Yesu alijua kutakuwa na nini? Opposition. Kutakuwa nayo. Hata kwa ofisi yako iko opposition. Kuna watu ambaye wamekupangia, wamehakikisha you will never be promoted. I remember one day I was praying for another person. I was a chaplain in hospital. Nikajivolunteer. Kaenda kusema sababu ofisi yangu ilikuwa karibu na Thika Level 5 Hospital. Nikaenda kwa anaitwa medical superintendent wa Thika Level 5. Nikamwambia mimi naitwa Reverend Ngoituko, I'm your pastor. Na akaniambia hata mimi nakujua, I was a member of St. Andrews, he was called Dr. Toro. Nikamwambia nimekuja hapa, mimi nataka tu kuhudumu. I want to volunteer as a chaplain. So as we were praying one day, one sister came. Hata hakukuwa daktari, alikuwa watu wa kusafisha tu. Akaniambia, pastor, mimi bwana yangu ni polisi. Faili yake ilipotea 6 years ikifichwa. 6 years. Hapati pension, hapati chochote. Please pray that somehow hiyo opposition yenye inakalia mafaili ya watu. Nikamwambia dada yangu, tufunge siku mbili. Tufunge Tuesday na Wednesday. Thursday siku ya chapo ya hospitali, tupatane hapa. Tukafunga Tuesday, tukafunga Wednesday. Ilikuwa siku yangu ya ofisi. Secretary analeta chai, namwambia oh, more the dikonywa. Don't know to ask somebody because there is opposition. We prayed on Thursday, we met after chapel. We prayed for the picture. By the way, hata huyo mzee simjui kwa sura, hata sijaimuona. Lakini tuliombea picha, tukaiombea. 6 months down the line, she came and told me, Pastor, the file of my husband has been found. Praise the name of the Lord. I want to pray today. Yule amekalia faili yako abingirishwe kwa jina la Yesu. Abingirishwe kwa jina la Yesu. Yule amekalia pension yako abingirishwe kwa jina la Yesu. Yule amekalia ndoa yako haiwezi endelea, Kwa sababu kuna kikimutu kimwanamke kimekalia mzee yako, kimemshika manioro. Siku ya leo kwa jina la Yesu tunambingirisha in the name of Jesus. Opposition must be overcome. Jesus told them, when you go there, mtapata opposition. Mtu atawaambia, kwa nini mnafanya hivi? Mnapeleka wapi? But he told him, tell them the master is in need of them. When we obey, Jesus will work ahead of us. Just obey. Just obey. Just obey. Just obey. Niye nengwenda ngayo menyage.
Tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe.
Irio ciakwa rikasakaya baboya randolobori mama yaka ikasakaya baboika.
Iria
Jesus. Jesus, we surrender to you, Lord. Oh God, moyo nago shakakaya baboikanta yenda labosikia baborianta. Jesus, have mercy upon us. Oh yes, Jesus, we love you, Lord. Oh Jesus. Father, I bless you. Father, I worship you. Father, I adore you. You are mighty, Lord. You are mighty, Jesus. You are mighty, Holy Spirit of God. You are mighty. You are mighty. You are mighty. You are mighty. Thank you, Jesus. Just somebody call upon your God in such a soft way. I don't know what you are going through today. I don't know the opposition that is going through your life. I don't know the style that Jesus will use to come to your home. But I know one thing. We will overcome opposition. We will overcome it in Jesus' name. God, I surrender unto you. God, I surrender unto you. Yes, yes, Jesus. Yes, yes, Lord. Yes, Father. Hallelujah. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you
glory, Lord, as we honor you.
You are
wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Baba, asante. Pengine uko hapa na wewe hujaokoka na ungependa kuokoka siku ya leo. Ninaomba uchukue tu mkono wako juu, tutaomba pamoja na wewe. Kunaye mtu yeyote ambaye ako hapa, yeye hajawahi okoka? That is miracle number one. Uko hapa na wewe hujawahi okoka na leo unataka kuokoka, uko wapi? Inua huo mkono juu, tutaomba pamoja na wewe. Maybe Yesu leo anakutembelea kwa njia ambayo hautaielewa. Are you there? Na wewe hujaokoka na ungetaka kuokoka, inua huo mkono juu, tutaomba pamoja na wewe kwa dakika kidogo. Are you there? You are wonderful. You are. Na kungoja tu.
You
You are Ungetaka kuokoka?
Lord. You are wonderful.
This is the opportunity. This is the time.
You are worthy, O Lord.
Baba, asante kwa sababu ya neema na baraka zako. Wewe unatujua siku ya leo. Wewe unaona huyo mwenye anajaribu kuokoka, opposition inamweza. Opposition inamshusha.
Yes.
Naomba Mungu wa majeshi mwezeshe ashinde opposition. Akubali Yesu.
Jesus.
Aje kwa Bwana. Baba, asante. Nikimalizia, uko hapo na uko na mahitaji. Wherever you are standing, sababu masaa hutakuja hapa mbele sababu ya masaa. Kwa hapo na uko na hitaji and you would wish a prayer, just lift up your hand wherever you are. We shall pray together with you. Wewe ambao unasema Bwana nikumbuke siku ya leo hapa. Bwana nikumbuke. Weka tu mkono wako juu, tutaomba pamoja na wewe. Wewe ambao uko na hitaji siku ya leo, you are saying, Lord Jesus, remember me. Remember opposition I'm going through. Remember my property that is locked up somewhere. Kumbuka Mungu, madeni zangu zimekataliwa na watu. Kumbuka project imekwama. Opposition imekuwa too much. Asante kwa hiyo mikono inainuliwa. Inua tu kwa Bwana. Inua tu kwa Bwana. Baba wa mbinguni, asante. Wewe ambaye ni Hosanna, come and deliver these hands. Deliver them. Zile mikono zimeinuliwa leo, deliver them. Deliver from sickness. Deliver from marital trouble. Deliver from debts. Deliver from opposition. Deliver from court cases. Deliver them, oh God. Deliver from diseases. Deliver from anger. Deliver from pain. Deliver those hands. You Hosanna, blessed is you who has come today. Deliver us now. Deliver us now. Deliver us now. Deliver this church. Deliver us, Jesus. Deliver us, Father. Deliver us, Jesus. Deliver us, Father. You Hosanna, deliver us. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen. Piga Yesu shangwe na vigelegele.